Siendi bwana.
Basi acha mambo yako bwana, njoo bwana ndani.
Mi siendi. Kila siku nikikwambia nahitaji simu uninunulie, nahitaji perfume nzuri utaki, nahitaji mawigi utaki. Mi sitaki kwenda popote. Mwanaume gani unashindwa kunitimizia vitu vyangu mimi ninavyohitaji?
Lakini mpenzi wangu, unajua sema hivyo vitu hapa Bongo hapa ni bei sana. Unajua hiyo. Ah, anyway, nimekumbuka kitu. Ngoja. Njoo tumalize ugomvi maana wewe.
Àwọn aláìníṣẹ́ lápá.
Makundi. Sasa nilikuwa nataka vitu vya shemeji yako.
God have mercy upon us.
Nitakutumia mkeka wa kila kitu ambacho anakitaka. Kwa hiyo kutoka Dubai mpaka Bongo ni siku ngapi? Siku mbili.
You dey threaten me.
Ah, sawa, hamna shida. Ah, nakutumia orodha sio muda mrefu. Ah, huyu hapa Makundi. Fanya biashara nambari moja, muaminifu. Ukitaka sijui vifaa vya gari, ukitaka magari, ukitaka sijui mawiving, maperfume, yaani chochote ambacho unakitaka. Ukimwagiza bwana yeye yuko Dubai, kinafika Bongo na siku hizi mbili. Hopefully nimesolve ugomvi.
Jamani, nimefly baby.
Furahi.
Asante kwa kunijali.
Mimi nakupenda wewe mtoto. Sasa twende basi ndani tukamalize kidogo.
Bwana, mi Simba wanacheza.
Eh?
Simba wanacheza.
Yaani Simba wanacheza ndo nini? Sijaelewa. Simba anacheza na Yanga au Simba anacheza
Asa wewe kweli mpaka uelewi. Simba mimi wanacheza.
Àwọn aláìníṣẹ́ lápá.
au sio? Ah.
God have mercy upon us.
Alexi, sikia sasa, ni wewe achana na mawigi, sio mafumu, sio wewe lete tu friji ndugu yangu.
Babe jamani, mi sina kutania hivi kweli wewe hutaki kutaniwa?
Simba anacheza acheze.
Achezi.
Ah, kakaangu. Leta vipochi, mawigi, perfume, kila kitu ndugu yangu. Ndani ya siku mbili shemeji yako awe amepata. Hiyo malaya.
Another banger.
Hello.
Anasema mambo.
Actually, I'm from America. Mimi ni mzungu kutoka Marekani.
Anasema yeye ni mzungu kutoka Marekani.
Okay. Yes, sir. Okay, kule Kiswahili yangu si mzuri sana.
Ya.
Lakini mimi ni mwalimu wa samaki. Nafundisha samaki kuogelea.
Yaani unapomuona huyu umeona samaki, umeona maji.
Kwa hiyo kuogelea yuko vizuri kabisa.
Yes.
Sasa la kuuliza hilo.
Naogelea samaki wanajifunza. Yes. Nikiingia hapa nazamia natokea kule mwisho.
Umemwita jina jingine jipya aitwa Nyangumi.
Nyangumi. Papa Nyangumi.
Basi Nyangumi, tuonyeshe ujuzi.
Au. Sasa.
Unaona ili swala tungeachana nalo kaka, tutaaibika.
Au kuogelea si muhimu sana. Siku nyingine.
Ya, hamna umuhimu kwa sababu hapa ni pake.
Ah, mzungu, unajua mimi natamani nikuone sasa.
Mama we.
Au, unataka uone maujuzi.
Tuoneshe Nyangumi.
Can I have your number, please?
Namba sio tatizo. Onyesha ujuzi.
Jamani, mambo. Sina kusalimia na wewe jamani. Umenunua na gari. Ya Mungu maisha umeyapatia. Vipi tena?
Tangu niachane naye mkosi, maisha yangu ameninyookea sana.
Bwana, acha mambo yako. Nenda kumisi sana jamani.
Ah, mna nakwambia wewe uhalisia, umemiss nani?
Yaani siku hizi mambo yako mazuri. Hatari.
Umeona eh?
Turudiane tu mpenzi wangu, nimekumisi sana. Da.
Kurudiana ita take time sana. Yaani kurudiana mimi na wewe ita take time. Ila sikiliza. Kwa sababu mimi nimeumbwa na roho ya huruma. Kaa tu ndani ya gari.
Wow.
Ni kwa leo tu tutafanya mapenzi, lakini siku nyingine no.
Jamani, mbona mambo ya kisinia tena huku?
Hiyo iko kisinia iko. Kisinia ile iko kisinia kinatoka kisinia ile restaurant. Noma kimenyo. Ngoja mpenzi wangu.
Few moments later.
Basi asante.
Ah, tajiri.
Bwana ndugu yangu nisamehe bwana.
Haina shida.
Nimekuwa nisamehe. Unajua hii bwana, hii inashangaa tu vioo vyangu havifungi na milango.
Ah, tunaenda kurekebisha kila kitu tunachotaka. Sema sasa hivi ulivyoniambia nioshe nikaosha haraka haraka kabisa.
Na naona imeng'aa, imeng'aa kweli kweli.
Gari iko sawa. Mimi nilipe hela.
Basi acha basi.
Tajiri. Umepoa?
Bwana shukrani.
Ah, sawa.
Haya.
Njema bwana. Angalia hata na niliu na kila kitu huko.
Mbona kuna mtu?
Kuna mtu?
Eh.
Karibu.
Wewe vipi? Mtume nikuuliza wewe nani upo kwenye gari yangu wewe nani?
Jamani wezi. Vitu tunanunua kisinia na restaurant tumeagiza sasa hivi tutajiri.
Kabisa na unakula chakula changu pia. Yaani wewe ni mwizi mwenye njaa, si ndio?
Mwizi.
Mwizi mwenye njaa.
Mwizi huku jamani. Mwizi.
Nini? Sasa wewe tunaondoka wote.
Mwizi. Jamani. Subiri nyamaza. Mwizi gani wewe mloho? Unaweza kuota wanaiba wanaondoka, wewe unaiba unakula. Hata kuiba gani na chakula?
Hapo anakula sausage.
Kwa nini kwanza kwa nini umechagua sausage?
Unakulaje sausage?
Kwa nini umechagua sausage na kuku?
Nakuuliza wewe.
God have mercy upon us. Na shoga zako.
Sasa hapa sasa niondoke zangu, sija kanikuta huu nyau huyu.
Ameenda mbali yule bwana, nafikiri anarudi sasa hivi basi.
Na akinikuta yule ataniua.
Wangu.
Be, nakuja kukufungulia.
Fungie fungie.
Hamna. Mbona umerudi ghafla?
Yaani nimetoka hapa mke wangu nimejigundua kwamba sijapaka mafuta, sijafanyaje. Mafuta yangu yako wapi?
Shangaa umekuja ghafla afu hatukuwa tumepanga. Nilijua yani una
Wewe uko sawa?
Hamna, ni yani nimeshangaa kwa sababu nimeambiwa unaenda mbali.
Mafuta yangu yako wapi? Eh? Ah.
Ngoja nikaangalie.
Oh, mafuta.
Hivi bebi yangu ndo mafuta yako?
Ase anko. Nani? Ah, kaka. Haya ndio mafuta yako kaka. Si upake mafuta yako kila siku, Vaseline yangu ya nini?
Haya.
Paka mafuta yako kila siku ambayo yanakukaushaga ngozi wewe. Ili uwe na ngozi nzuri kama zangu hizi. Baby boy hivi unavyoona hivi hazina chunusi, hazina halala, hazina chochote. Lazima utumie mafuta ya Vaseline, lakini ukanue ya kwako. Sio lazima ushare ya kwangu mimi hapa. Lazima nimwambie mmeo kwa sababu sasa naona kama ananiingilia tena ananifanya mpaka si ukiweka au katika ngozi yako anaanza kusurprisika. Hebu nunua mafuta mazuri haya.
Hebu ngoja.
Haya kupaka haya.
Ngoja. Wewe. Ngoja. Wewe. Ngoja. Wewe. Wewe nani wewe?
Eh?
Wewe nani?
Nani?
Wewe nani?
Mwenye Vaseline yake. Haya ndio Vaseline aloe vera, si ndio? Kama mafuta. Haya ndio Vaseline aloe soap. Noma, ukiyapaka hivi. Swim. Musi fulani kwa wanaita musu wa kung'ara.
Natural color.
Hai.
Ndio, ngozi fulani unyevu unyevu inavutia.
God have mercy upon us.
Nzuri.
Sasa swali ni moja. Wewe kwangu umefuta nini?
Eh?
Eh.
Kwa ajili ya kuelimisha watu ambao hawatumii Vaseline.
Ah, wewe mbona utanieleza? Ah, elimu ya mafuta nimeipata lakini wewe
Wewe ulikuwa unioni, wewe si ulikuwa unapaka mafuta na kuja bunge na saa ngapi? Jifanye kama unioni vile vile. Sasa lazima unifumanie sasa vipi wewe?
Sawa. Wewe nenda nje. Kwa sababu kipigo ambacho nitampa huyu atasimulia wenzie. Toka nje.
Basi paka basi, basi paka. Basi paka Vaseline.
Paka eh? Unajua kama paka au nyau leo.
Wezi!